Kati ya mechi zinazotarajiwa kuwa za kuvutia kwenye Ligi ya Mabingwa barani Afrika kwa msimu huu, hatua ya kwanza ya awali, basi ni pamoja na hii Gaborone United ya kule nchini Botswana dhidi ya wananchi Yanga. Sababu zipo kadhaa, mojawapo ni ukweli kwamba Gaborone United wanafahamu vizuri mazingira ya jiji la Dar es Salaam ambako msimu tu uliomalizika walikuja nchini, walicheza na watani wa jadi wa Yanga Simba. Mechi haikuwa nyepesi hata kidogo. Kwao walifungwa 1-0, lakini kwa Mkapa jijini Dar es Salaam mechi ilimalizika kwa sare. Matokeo yake wakang'olewa kwa ushindi wa Simba ugenini, bao lile lilofungwa na Elie Mpanzu Kibisawala. Matokeo yake kocha wao Dimitar Pantev akatwaliwa na Simba kwa sababu moja tu ya kiwango bora walichokionyesha. Of course Dimitar Pantev hayupo tena Simba, kocha masigareti, kocha matatu, meneja. Lakini sababu nyingine ni kwamba hii Gaborone United inayokwenda kukabiliana na Yanga hivi karibuni imeimarika sana chini ya kocha Mu-Irish Sean Connor. Ameifanya Gaborone United iwe hatari zaidi, inacheza kimpango zaidi, mfumo unaopenda kutumia baada ya golikipa anakuwa na walinzi wanne, kiungo mmoja, viungo wanne, mshambuliaji mmoja pale juu, mfumo ambao umemwezesha kumaliza ligi kuu ya Botswana akiwa na pointi 74 katika timu 30. Kwa ni performance ya around asilimia 82. Ikumbukwe Yanga katika ligi kuu Tanzania bara nako kuna timu 16, mechi 30, wamemaliza na pointi 75, performance ya asilimia 83. Hiyo sio issue kwa sababu ni ligi mbili tofauti. Ligi kuu Tanzania bara ni miongoni mwa ligi tano bora barani Afrika, ikishika nafasi ya tano kwa kuzidiwa tu na ligi kuu ya Misri, Morocco, Algeria na Afrika Kusini, wakati ligi kuu ya Botswana haimo katika top 10 au top 12, ligi 12 bora barani Afrika. Lakini cha kuvutia zaidi ni kwamba pointi zao 74 zinaifanya ndio timu iliyomaliza ligi kuu ya Botswana ikiwa na pointi nyingi kwa muda wote. Tangu ligi kuu ya Botswana ianzishwe, hakuna timu ilimaliza ligi ikiwa na pointi nyingi kama wao, pointi 74 katika timu 16. Sasa kwa lugha nyingine, wako kwenye kiwango kizuri. Miongoni mwa wachezaji wa nyota yupo Thatayaone Kgamanyane, lakini yupo Disele aliyefanya vizuri katika mechi dhidi ya Simba, lakini yupo Thabo Maponda ni miongoni mwa viungo ushambuliaji walihusishwa na timu za hapa nchini kwa kiwango bora alichokionyesha. Ndio wanakwenda kucheza dhidi ya Yanga, lakini Yanga hii chini ya kocha Manqoba Mngqithi ikiwa imebakisha wachezaji wake nyota waliomaliza msimu uliomalizika kama Djigui Diarra, kama Ibra Bacca, Dickson Job, Bakari Nondo Mwamnyeto, Allan Okello, lakini ikiongeza nguvu kwa kusajili wachezaji wengine nyota wazoefu katika michuano ya kimataifa. Tunazungumzia kwa mfano Fredi Juva Ngoma, mchezaji ambaye msimu tu uliomalizika alicheza kombe la shirikisho barani Afrika CAF akiwa na Olympic Safi na wakafika nusu fainali, wakatolewa kwa sababu tu ya kanuni ya bao la ugenini. Walikutana na alikuja kuwa bingwa USM Alger, mechi mojawapo walitoka sare ya 1-1 wakiwa nyumbani, alafu ugenini ikawa bila bila, wakatolewa kwa faida bao la ugenini waliopata USM Alger, na ndio wakaishia hapo. Hao Olympic Safi waliong'ara na kufikisha hapo walikuwa ni pamoja na huyu kiungo wa Yanga Fredi Jova Ngoma, lakini Yanga ambayo imemwongeza kikosini Albert Kangwanda, MVP katika ligi kuu ya Zambia, top scorer katika ligi kuu ya Zambia akiwa na klabu ya Red Arrows. Alimaliza ligi akiwa na mabao 17 akitoa assist 9 akichangia mabao 26. Ni kiungo ushambuliaji, anatokea kulia, ingawa guu lake lenye nguvu zaidi la kushoto, anafunga, anatoa pasi saidizi za mabao. Lakini Yanga ina Okello ambaye msimu tu uliomalizika alikuwa amejiunga wakati wa dirisha dogo la usajili, kafunga mabao 14, ndiye top scorer ndani ya Yanga kwenye ligi kuu, lakini akatoa assist 7 akichangia mabao 21 kati ya mabao 71 waliofunga Yanga. Yanga bado inaye Mudathir Abbas, Yanga bado inaye Hussein Zakwani, mchezaji wa kimataifa wa Komoro ambaye ni mzaliwa wa Ufaransa, ametoka katika championship, ligi ya championship ya Saudi Arabia, amekuwa kwenye kiwango bora, anapopata mpira namna anavyopokea na kuondoka nao ni kama PlayStation, hatari kweli kweli akitokea pembeni. Yanga ina Sheikh Ibrahima Toure, mchezaji ambaye amemtoka katika klabu ya Al Jabalain ya championship kule Saudi Arabia, akimaliza ligi mechi 34, piga mashuti 82, mabao 19, assist 5, akichangia mabao 24 kati ya mabao 59 ya timu yake. Hili tumeshalizungumza mara kadhaa. Yanga wako imara sana kwa sababu hata Clement Mzize Walid ameanza kujifua kurejea kikosini.
Kumbuka Yanga ina Kwasi Atula yao, Yanga na Shadrack Sakaboka, Yanga na Mohamed Hussein Tshabalala, mabeki wa pembeni wenye uwezo mkubwa wa kupanda na kutengeneza mashambulizi. Wana Gamal Abdul Nasir wamemsajili kutoka Mashujaa. Lakini Yanga na Salum Bakari Shwaboy, ina Maxi Mpia Nzengeli, ina Duke Oga Abuya. Yanga iko imara sana, inakwenda kukutana na Gaborone United. Wana Yanga wanachokitaraji wakiwa na kocha Manqoba Mngqithi aliyeongezewa nguvu kwa kuwapata mchezaji kama Shashaman Peter Shalulile, mchezaji mwenye rekodi ya kufunga mabao mengi zaidi katika ligi kuu ya Afrika Kusini PSL, mabao 130, lakini akiwa na rekodi ya kufunga mabao mengi zaidi katika michuano ya FA ya Afrika Kusini maarufu kama Nedbank kwa kuwa na mabao 14. Hakuna mchezaji mwenye mabao mengi kama hayo, akiwa ametoka kutoa taji la ligi ya mabingwa barani Afrika akiwa na Mamelodi Sundowns. Shashamani ana rekodi ya kufunga mabao mengi zaidi ya 20 katika timu ya taifa ya Namibia. Hakuna mchezaji mwenye mabao mengi kama yeye katika historia ya timu ya taifa ya Namibia, lakini akiwahi kuwa top scorer katika ligi ya mabingwa barani Afrika 2022-23 kwa kufunga mabao 6 asisti 1. Shalulile yumo ndani ya Yanga. Kwa sababu hii, ubora wa mchezaji mmoja mmoja unaweza kuwa sababu pia ya kuivusha Yanga kwenda hatua ya pili ya kuwania kufuzu hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika. Ni kweli Gaborone United wako vizuri chini ya kocha Sean Kona, lakini kwa Yanga hii chini ya Manqoba Mngqithi ambaye wakati akitambulishwa Yanga alieleza wazi kwamba lengo lake ni kuona siku moja Yanga inatoa ubingwa ligi ya mabingwa barani Afrika kwa usajili aliofanyiwa na Yanga, malengo yao akiwa ni walau kufika hatua robo fainali. Ni dhahiri kwamba mechi itakuwa na mvuto aina yake, lakini mwisho wa siku matarajio walau kwenye makaratasi Yanga ni kupata ushindi mzuri na kusonga mbele kwa hatua inayofuata, kwa sababu hata hivi karibuni mechi za namna hii sio shida ya Yanga. Ndiyo, kwa misimu mfululizo 2022 2023 walicheza fainali kombe la shirikisho, 2023 24 walicheza robo fainali ligi ya mabingwa barani Afrika, 2024 2025 walikuwa hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika, na msimu uliomalizika walikwenda hatua ya makundi. Walisumbuliwa kidogo na Silver Strikers, lakini wakawang'oa. Matokeo yake ni kwamba Yanga tayari imeonja makali ya timu zinazochukuliwa kwenye makaratasi kwa ndogo, kwamba wakichukulia poa inaweza ikabackfire. Kwa sababu hiyo inaweza ikawa chachu kwao kufanya vizuri dhidi ya Gaborone United walioshuhudia namna walivyoitoa jasho Simba msimu uliomalizika, ingawa mwisho wa siku mkubwa ni mkubwa akasonga mbele. Yanga bila shaka wanayo ya kujifunza kuhusiana na kile kilichotokea na hatimaye kusonga mbele kama kawaida yao. Itakuwa vipi? Ni swala la kusubiri na kuona. Mtazamaji wa MBWADUKE Stats Sport Next Level, endelea kuunga mkono channel hii kwa kuhakikisha una subscribe, una share, una like na kucomment. Mwasilishaji wako ni mimi Ramadhani Mbwaduke almaarufu kama Mzee wa Data. Shukran jazilan. Bye bye.